Utumishi wa Yahshua Masihi duniani. Mathayo 3:1-2. Siku zile aliondokea Yohana Mbatizaji akihubiri katika nyika ya Uyahudi na kusema, "Tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia." Wakati huo Yahshua akaja kutoka Galilaya mpaka Yordani kwa Yohana ili abatizwe. Lakini Yohana alitaka kumzuia akisema, "Mimi nahitaji kubatizwa na wewe, nawe waja kwangu?" Yahshua akajibu akamwambia, "Kubali hivi sasa, kwa kuwa ndivyo itupasavyo kuitimiza haki yote." Basi akamkubali. Naye Yahshua alipokwisha kubatizwa, mara akapanda kutoka majini, na tazama, mbingu zikamfunukia, akamwona Roho wa Elohim akishuka kama hua akija juu yake. Na tazama, sauti kutoka mbinguni ikasema, "Huyu ni mwanangu mpendwa wangu, ninayependezwa naye." Mathayo 4:17. Wakati huo Yahshua alianza kuhubiri na kusema, "Tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia." 23. Naye alikuwa akizunguka katika Galilaya yote akifundisha katika masinagogi yao na kuhubiri habari njema ya ufalme na kuponya ugonjwa na udhaifu wa kila namna katika watu. Na habari zake zikaenea katika Shamu yote, wakamletea wote waliokuwa hawawezi, walioshikwa na maradhi mbalimbali na mateso, wenye pepo na wenye kifafa na wenye kupooza, akawaponya. Na makutano mengi wakamfuata kutoka Galilaya na Dekapoli na Yerusalemu na Uyahudi na ng'ambo ya Yordani. Mfano wa ufalme wa mbinguni, wanawali kumi. Mathayo 25:1 hadi 13. Ndipo ufalme wa mbinguni utakapofanana na wanawali kumi waliotoa taa zao wakatoka kwenda kumlaki bwana harusi. Watano wao walikuwa wapumbavu na watano wenye busara. Wale waliokuwa wapumbavu walizitoa taa zao, wasitoe na mafuta pamoja nao, bali wale wenye busara walitoa mafuta katika vyombo vyao pamoja na taa zao. Hadi bwana harusi alipokawia, wote wakasinzia wakalala usingizi. Lakini usiku wa manane pakawa na kelele, "Haya, bwana harusi, tokeni mwende kumlaki." Mara wakaondoka wanawali wale wote, wakazitengeneza taa zao. Wale wapumbavu wakawaambia wenye busara, "Tupeni mafuta yenu kidogo, maana taa zetu zimezimika." Lakini wale wenye busara wakawajibu wakisema, "Sivyo, hayatatutosha sisi na nanyi. Afadhali shikeni njia mwende kwa wauzao mkajinunulie." Na hao walipokuwa wakienda kununua, bwana harusi akaja, nao waliokuwa tayari wakaingia pamoja naye harusini, mlango ukafungwa. Halafu wakaja wale wanawali wengine wakasema, "Bwana, Bwana, tufungulie." Akajibu akasema, "Amini nawaambia, siwajui ninyi." Mfano huu watufunza itakavyokuwa Mwokozi Yahshua akirudi na ufalme wake. Wanawali kumi ni kanisa ama wateule.
Wengi watakuwa wamekesha na wengi hawatakuwa wamekesha. Basi kesheni, kwa sababu hamjui siku wala saa.